Majonzi yameendelea kugubika familia zilizowapoteza watoto wao watano baada ya kufunikwa na choo kilichoanguka katika eneo la Mwihoko huko Ruiru, kaunti ya Kiambu. Watoto hao wa kati ya umri wa miaka 3 na miaka 10 walikuwa wakicheza wakati wa mkasa huo. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Huzuni na majonzi katika kituo cha polisi cha Ruiru. Jamaa na marafiki wa familia za watoto watano waliofariki baada ya kuanguka ndani ya choo wakifika hapa kuandikisha taarifa. Abigail Muthoni, Natasha Njambi, Prince Muturi, Dylan Mathenge na Vanessa Wangari walikuwa buheri wa afya walipoondoka nyumbani kwenda kucheza katika uwanja ulio karibu, lakini kurudi kwao kukawa mrama.
Nilikuwa natengeneza pale nyanya, walikuwa wanaswim pale. Sasa walikuwa wanaswim na mti. Saa dakika kidogo hivi nikaona watoto wameenda chini. Na walikuwa saba, wawili wakatoka hapo. Sasa mimi ilibidi niitane.
Ni kamsa ya Wairimu iliyowaleta pamoja wenyeji na shughuli za uokozi zikaanza, hata ingawa kulikuwa na changamoto, kwani choo hicho kilikuwa kimejaa maji.
Tukaita mtu wa kupamp maji, akapamp maji katolewa na wawili wakatolewa. Kidogo tu tukakaa kidogo, tukaona gari mbili za fire na wakakuja wakasaidia, na hao watoto wakatolewa wengine watatu. Kwa hivyo hao watoto ni kuonyeshana walikuwa watano.
Miongoni mwa wawili waliotolewa alikuwa ni pamoja na Dylan Mathenge ambaye alikata roho baada ya kuokolewa.
Nikamkimbiza hosi, nikampeleka St. Njoroge, nikaambia daktari niangalie juu nasikia mtoto bado hajaaga. Kaniambia huyu mtoto anafaa oxygen, bado hajakufa, kwa hivyo nimkimbize haraka St. John apewe oxygen. Kufika hapo 44 hapo ndo mtoto alikata roho.
Mamake Vanessa alipata taarifa hizi akitoka kazini, familia yake ikiwa imewapoteza watoto wawili, kwani Abigail Muthoni alikuwa binamuye.
Nilikuwa tu nimemaliza naenda nyumbani, nikapatana na nikakuta mzee mwingine anashonaga viatu, akaniambia pale chini kuna watoto wameanguka, ndio nikaenda hapo.
Ni tukio ambalo maafisa wa upelelezi katika kituo cha polisi cha Ruiru wameanzisha uchunguzi na kuhakikisha waliohusika katika utepetevu huo wamechukuliwa hatua. Kibarua kwa maafisa wa upelelezi ni kuweza tu kubaini umiliki wa ardhi hii na kujua iwapo ujenzi wa choo hiki ulifuata sheria za ujenzi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen katika eneo la Mwihoko, kaunti ya Kiambu.